Balozi Seif Ali Iddi alitoa thibitisho hilo wakati akitoa salamu kwenye mkutano wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ulioitishwa na mbunge na mwakilishi wa jimbo la Amani Maalim Musa Hassan na Mheshimiwa Rashid Ali Juma mara baada ya uzinduzi wa awamu ya kwanza matengenezo ya tawi la CCM mkoa wa Wazee. Amesema Zanzibar imepata mabadiliko makubwa kiuchumi ndani ya kipindi cha miaka 5 yaliyosaidia kustawisha hali za wananchi wake kutokana na utekelezaji mahiri wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015-2020 uliosimamiwa na SMZ chini ya rais wake Dr. Ali Mohamed Shein.
Kwa hivyo sisi tutoke kifua mbele, tuelezee mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Tusiogope. Hatukutoka sisi wenyewe kuelezea mafanikio tuliyopata. Tukiwaachia wenzetu watasema na wataka wao na sio yaliyokuwepo. Na kuna tofauti ya kusema mtu anachotaka na kile kilichopo.
Wakielezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 ndani ya kipindi cha miaka 4, mbunge wa jimbo la Amani Maalim Musa Hassan na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Rashid Ali Juma amesema kazi hiyo tayari imeshafikia asilimia 90 ya utekelezaji wake. Wamesema asilimia 10 iliyobaki ambayo iligusa zaidi katika sekta ya michezo tayari imeshapatiwa ufumbuzi wake kutokana na jimbo hilo kubarikiwa kuwa na timu 8 za soka zikiwa zinashiriki ligi daraja la kwanza kanda linalohitaji huduma kubwa zaidi ikilinganishwa na madaraja mengine. Mapema akimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini ndugu Talibu Ali Talibu alisema uongozi wa mkoa huo umekuwa shahidi kuona utekelezaji mkubwa wa ilani ya uchaguzi ya CCM ndani ya jimbo la Amani uliopelekea kuondoa kero nyingi zilizokuwa zinawakabili wananchi wake.
Wananchi wetu wa Zanzibar, wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, tumeshachoka kusambaratishwa ndani ya nchi yetu hii. Tutaungana watu wa mkoa Mjini na mikoa yote ya Zanzibar kuweza kupambana na maadui ndani ya nchi yetu hii.
Ndugu Talibu alisema wapo baadhi ya watu wachache wanaotaka kufarakanisha viongozi hao waliokwisha onyesha uwezo mkubwa wa kuwatumikia wananchi waliokubali kuwapa ridhaa ya kuwaongoza. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa CCM katika shughuli hiyo alipata fursa ya kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya wananchi wa shehia 4 zilizomo ndani ya jimbo la Amani. Vifaa hivyo ni pamoja na vile vya ujenzi wa miundombinu ya huduma za maji safi na salama na seti za jezi kwa timu zilizomo ndani ya jimbo la Amani ndani ya wilaya ya Mjini. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.